Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alayka ya Rasulallah, assalamu alayka ya Habiballah, assalamu alayka ya Mustafa. Ndugu zangu Waislamu, kwanza hatuna budi tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Nabii Muhammad. Mimi sintaongea sana, nakuja kwa hiyo imamu aliyosalisha. Tumwombee dua sana huyu, Allah muhifadhi. Kama una swali alafu huyu kijana anaswalisha alafu unapata mawazo ya nje, basi wewe una matatizo. Manake huyu kijana akikuswalisha anakuonesha jannati ile, yani anakuonyesha pepo kabisa, yani mawazo yote ya nje unayatoa, unabaki wewe na Allah. Au nini? Au mimi naongopa jamani?
Hapana, nasema kweli.
Wewe unatisha.
Takbir.
Ndugu zanguni, mimi nimekuja bila taarifa, na Muislamu huwa hatoi taarifa. Taarifa huwa anatolewa mtu akishakufa, kwamba leo imamu wa msikiti amekufa. Natoa mfano tu imamu, eh? Kwa hiyo ndio inatolewa taarifa. Imamu usishtuke, kwa sababu umri wenyewe huo ndio hivyo tena. Kwanza mimi nimefurahi toka nimefika hapa Soya 2016, sasa hivi 2026. Miaka mingapi? 10 years ago, miaka 10. Nimefurahi kuwakuteni na nyinyi mmefurahi kuniona. Miaka 10 hiyo nimetembea nchi nyingi sana duniani. Nimeenda kuwakuta Warangi Uingereza, nimeenda kuwakuta Warangi Malaysia, nimeenda kuwakuta Warangi Indonesia, South Africa, nimeenda kuwakuta Johannesburg, Cape Town, KwaZulu Natal, East London, kote nimewakuta Warangi wanaswalisha. Angalia Mungu alivyowajalia Warangi, na siku ya Kiyama ukimwona Mrangi ameenda motoni, basi kataka mwenyewe, kwa sababu asili ya Warangi ni peponi. Lakini cha ajabu zaidi, juzi safari yangu hii nimekuja leo na siku ya 19, nilipigiwa simu Kolo. Kolo si mnaijua? Kolo limejengwa kanisa la Wasabato na Warangi sasa hivi wanaimba kwaya. Warangi sasa hivi wanaimba kwaya. Kama nasema uongo, Allah afuta mali zangu. Warangi wanaimba kwaya. Baada mimi ya kupata taarifa hiyo, nikapigiwa simu na wachungaji, walikuwa kama 7 hivi, wakanambia kama unaweza njoo wanusuru Waislamu wenzio. Alhamdulillah, nimekwenda Kolo, nimefanya kazi ya Allah na nusura imepatikana. Takbir. Wale walioingia wamesema hatuingii tena, na wale hawajaingia wamesema hatuingii tena. Na baada ya hapo nikawa natembea vijiji vya jirani kuwaambia Warangi wasiingie kwenye dini za kigeni, dini ambazo mababu zenu waliacha. Hivi ngoja, nyie mnajua Kondoa Uislamu umeingia lini? Nyie mnajua? Mnajua Kondoa Uislamu umeingia lini? Uislamu umeingia Kondoa karne ya 19, miaka 400 badala ya Bagamoyo, miaka 500 baada ya Kilwa. Bagamoyo wameupata baada ya miaka 500, Kondoa wameupata baada ya miaka 900, ambao ni nyinyi hapa mmemkubali mtume hamjamuona. Kisa cha kwenda motoni. Hebu niambieni nyinyi, kisa cha kwenda motoni mnaenda kutafuta nini? Wallahi ni ajabu, inatisha. Inatisha. Yaani wallahi katika dalili za kiyama ni Warangi kuingia kwenye ukafiri. Yaani ukimwona Mrangi anaimba kwaya unajua sasa kiyama hicho hapo. Tembea duniani nzima, ingia kwenye YouTube, waangalie wasomaji wa Qur'ani wote ni Warangi.
Wanaitikisha Indonesia, Kuala Lumpur, Malaysia, Pakistani, wanachukuliwa watoto wa Kirangi Kondoa, wanakwenda wanasoma kule, mpaka Wahindi wenyewe wanajua kweli huko kuna binadamu. Leo Warangi wanaanza kwanza mpendezi. Mrangi ukimwona naimba kwaya kwanza hapendezi kabisa, haki ya Mungu eh. Au jamani, naongopa mnisute. Sasa mimi babu yenu nimeshawa save ndugu zenu huko, inshallah mniombee dua, Allah anipe umri, Allah anihifadhi. Lingine ambalo ni baya zaidi, kuna Warangi wametoka Kondoa na hapa Soya hapa nimepata taarifa, waliondoka wakaenda Dodoma. Hapa kulikuwa na mkutano wa Mwamposa, siku kama 10 zimepita au 15. Watu wamepanda mabasi Soya wanaenda kwa Mwamposa. Inna lillahi, mtume mpya, mtume mpya. Na katika dalili za kiyama ni wanadamu kudai utume. Ukiona mtu anadai utume unajua kiyama hicho hapo. Wakati nakuja mimi mpita Dodoma pale Mwamposa, ndio mtume sasa hivi anayewika Tanzania mtume. Akifika sehemu kijiji na mji unatikisika. Makana Muhammadun aba ahad min rijalikum walakina rasulullah wa hatama nabiyin. Mnajua maana ya hatama? Mnajua nyie, si mmesoma nini maana yake? Mwisho. Kuna mitume wamekuja baada ya Mtume Muhammad. Jana kuna mtu mmoja amenichallenge kwenye TikTok, anasema we Mazinge, Mwamposa sio mtume wa Allah, ni mtume wa Yesu. Nikasema hata Yesu hamjui. 12 Mathayo wametajwa mitume 12, Mwamposa hayumo. Unaniona navyotisha eh? Mimi natisha nyewe wazee. Acha. Mungu hawezi kuleta mtume Muha. Mungu hawezi kuleta mtume Mchaga. Mungu hawezi kuleta mtume Mnyakyusa. Hamna. Allah huwa anamleta nabii kwa lugha anayoongea. Ndio maana mtume ameletwa kuwa mtume na Mungu akamteremshia Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu. Tena baada ya kuiteremsha, Allah mwenyewe akachukua ahadi akasema, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, hakika sisi ndiyo tuliyeiteremsha Qur'ani na hakika sisi ndiyo tutakayoilinda. Mwaka 1447 hakuna muhuni yoyote atakayechafua Qur'ani. Nyie mnasemaje? Mnasemaje? Nyie wote wasomi, sehemu yenye alifu ina shada mnajua, sehemu alifu ina sikne nyie mnajua. Allah ameamua kuilinda, anasema inna nahnu nazalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, hakika sisi tumeiteremsha Qur'ani na hakika sisi ndio tutakayoilinda. Jamaa mmoja akanijengea hoja, kwa nini Allah anasema sisi asiseme mimi, ili ajulikane mmoja, kama mnavyosema kul huwallahu ahad Allah. Kwa nini hapa anasema sisi wakati kwenye Ikhlasi anasema mmoja? Kwa nini ametumia sisi asitumie mimi? Nikamwambia Allah anaongea kimajazi kama vile watu wanavyoongea kimajazi. Kwa mfano, unaweza ukauliza, Ustaz Mazinge, hiyo kofia uliovaa umeitoa wapi? Nikasema kofia hii huwezi kuipata, hii tunavaa watu kama sisi. Kwa nini sikutumia tunavaa watu kama mimi? Sio lugha hiyo. Hata mkuu wa nchi Mama Samia akienda Ulaya utasikia anasema sisi wa Tanzania tunawapongeza. Kwa nini atumie sisi wakati yuko peke yake? Waingereza wanasema this is the majestic plural, uwingi wa umoja wa kujisifu. Qur'ani habadilishi mtu yoyote mpaka kiyama. Yaani tunachosubiri sasa hivi ni kiyama tu.
Hakuna kitabu kitachoteremka. Kwanza ngoja nikuulizeni, mnanielewa au hamnielewi? Ndiyo kitabu kitachowapeleka waja peponi, ndiyo kitabu kilichotaja dini ya Allah duniani. Nenda China, nenda Malaysia, nenda Singapore, nenda London, nenda Amerika, nenda jini, nenda Uswisi. Waislamu wote wanatumia Kiarabu. Utakuta mzungu lakini anatumia Kiarabu, utakuta Malaysia lakini unamsikia sana alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Kwa hiyo hata wewe mrangi wa soya ukienda Atlanta, Georgia, Marekani, utaswali nyuma ya imamu. Dua anayoingilia Muislamu wa Marekani chooni ndiyo dua anayoingia Muislamu wa soya chooni. Uislamu ni dini ya ulimwengu mzima. Kwanza ngoja niulizeni, mnanielewa au hamnielewi? Nataka nikuombeni, sitaki niseme sana kwa sababu nimesikia kuna mazishi, ila kikubwa ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Full stop. Yaani hicho ndio kikubwa. Nataka kukuhusieni na kuhusia nafsi yangu, alafu tumuombe dua Allah ajalie Waislamu wa nchi hii tuelewane, tuwe kitu kimoja. Semeni insha Allah.